Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, kila mmoja wetu anakutana na changamoto za maisha: huzuni, msongo wa mawazo, matatizo ya kifedha, magonjwa au hata hofu ya mambo yajayo. Lakini kumbuka, hatuko peke yetu katika hii dunia, yupo aliyetuweka, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametupa silaha kubwa sana, nayo ni dua. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema dua ni ibada. Kwa hivyo ndugu zanguni, leo nitakufahamisha dua nne muhimu sana ambazo kila Muislamu anapaswa kuzitumia katika changamoto za kila siku. Kwa hivyo ni muhimu sana, video hii kwako ni ya muhimu sana, na dua hizi kwako ni za muhimu sana, kwa sababu hauwezi ukaishi katika dunia kwa kosa changamoto, kwa kosa maradhi, kwa kosa mambo ambayo yanakuletea huzuni. Kwa hivyo dua hizi nne ni muhimu sana. Nitapenda nishare na wewe katika dua hizi ili nawe pia ufahamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yangu Muislamu, dua ya kwanza ni dua ya wakati wa huzuni na msongo wa mawazo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitufundisha kujilinda na huzuni. Kwa hiyo mtu anapopatwa na huzuni anatakiwa asome dua hii hapa. Na wewe hapo ningependa dua hii uikalili. Utasema Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazani. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazani. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazani. Tafsiri ya dua hii ni kwamba ewe Allah, najilinda kwako kutokana na wasiwasi na huzuni. Ndugu yangu, dua hii ni kinga kubwa dhidi ya msongo wa mawazo na huzuni. Ukihisi moyo wako umesongwa na msongo umesongwa, basi rudia dua hii mara kwa mara, itakuletea utulivu na amani ya moyo wako. Lakini dua nyingine, dua ya pili ni dua ya wakati wa matatizo ya kifedha. Ndugu yangu, kila mmoja wetu anaweza kukutana na changamoto za kimaisha na kipato. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitufundisha dua hii. Utasema dua hii ni dua ya wakati wa matatizo ya kifedha. Kwa hiyo nitaisoma dua hii na wewe inshallah uwe ukiikariri. Allahumma, utasema Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlik amman siwak. Utasema Allahumma kfini bihalalik an haramik wa aghnini bifadlik amman siwak. Tafsiri yake ni kuwa ewe Allah, nitoshelezee kwa halali zako dhidi ya haramu zako na uniongezee neema zako ili nisiwategemee wengine. Ndugu yangu, hii dua inatufundisha kuomba riziki halali na kumtegemea Allah peke yake. Ukisoma dua hii kwa dhati, Mwenyezi Mungu atakuletea baraka katika kipato chako. Hiyo ni dua ya pili. Lakini dua nyingine ya tatu ni dua kwa afya na uponyaji.
Ndugu yangu katika imani, wakati mtu anaumwa au anapomwombea mwingine anayeumwa, basi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaombea wagonjwa kwa kusema dua hii. Ningependa wewe pia dua hii uikariri unapokuwa naisoma. Utasema Allahumma rabban nas idhhabil ba's wa ishfi anta shafi la shifaa illa shifauka. Allahumma rabban nas adhhabil ba's ishfi anta shafi. Allahumma rabban nas adhhabil ba's ashfi anta shafi la shifaa illa shifauka. Manake ni kwamba ewe Mola wa watu, ondoa maradhi na uponye. Wewe ndiye mponyaji, hakuna uponyaji isipokuwa uponyaji wako. Kwa hivyo hii dua ni ya uponyaji. Ukipatwa na maradhi au ndugu yako akiugua, tumia dua hii. Tumia dua hii ni kukumbuka kwamba Allah ndiye mponyaji wa kweli. Lakini pia dua ya mwisho kabisa ni dua ambayo muhimu sana ndugu yangu, ni dua ya ulinzi na usalama. Ndugu yangu, dua hii ni muhimu sana. Kila siku tunahitaji ulinzi dhidi ya mabaya yasiyoonekana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitufundisha kusoma dua tunapokuwa tunataka ulinzi. Dua hii ni ya muhimu sana ndugu yangu. Hakikisha dua hii unaikalili pamoja nami. Ikiwa unaona kuna ugumu wa kusoma dua hizi, basi namba zangu nimeweka hapo kwenye skrini kama unavyoziona zinapita hapo kwenye skrini. Unaweza ukapiga screenshot ukanicheki WhatsApp nikakufundisha vizuri, nikakufundisha kwa maandishi ya Kiswahili. Kwa hiyo utasema hivi: Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa wa huwa as-sami'ul alim. Ndugu yangu Muislamu, maana hii dua ni kwamba kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye hakuna kitu duniani wala mbinguni kitakachodhuru kwa jina lake, na yeye ndiye msikivu na mjuzi. Kwa hivyo ikiwa unasafiri au unalala au unaanza kushughulika katika shughuli zako za kila siku, soma dua hii. Allah atakulinda na mabaya yote. Kwa hivyo ndugu zanguni Waislamu, dua hizi nne ni ngao kubwa sana kwa kila Muislamu. Zinasuluhisha changamoto za maisha, riziki, afya na ulinzi. Tusikate tamaa tunapopatwa na matatizo. Tunapopatwa na matatizo, tumtegemee Allah kwa dua, kwani Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake kwamba na Mola wenu amesema, niombeni nitakuitikieni. Kwa hivyo ndugu zanguni, niseme kwamba asante kwa wewe ambaye umeshiriki video hii mwanzo hadi mwisho. Natumai utakuwa umejifunza mambo mengi, na ikiwa unaona kuna ugumu wa kuweza kusoma maandishi yako kwa Kiarabu, basi ni cheki WhatsApp niweze kukufundisha dua hizo pia. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hizi inshallah. Wa ilahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.